Mheshimiwa viongozi, nimesikiliza maelezo ya mwenyekiti wa jumuiya yetu wa taifa. Nimesikiliza muktasari wa maelezo ya katibu wa jumuiya wa mkoa. Nimesikiliza maelezo kwa umakini sana ya mwenyekiti wetu Dada Pili. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ingetosha kusema kwamba nimesikia na nimezingatia, lakini niwatie moyo wenzetu ambao mko katika jumuiya hii, wale ambao ni waathirika wa moja kwa moja na wale ambao tumeathirika kutokana na mahusiano ya kuzaliwa, kama ambavyo Dada Pili amesema hapa kwamba kuna walemavu ambao Mungu amewajalia kuwa hivyo, lakini kuna watu ambao wanatulea na kutuhudumia na wao wamegeuka kuwa walemavu, na kwa kiasi kikubwa mambo yao mengi ya kimaisha yamesimama au hayaendi kama ambavyo imetarajiwa kutokana na majukumu waliokuwa nayo. Nataka niwatie moyo, kila jambo lina wakati wake. Inawezekana changamoto nyingi ambazo tumezipitia huko nyuma ilikuwa wakati wake haujafika wa kutatuliwa, na yako mambo mengi ambayo tunaendelea kujifunza. Mwenyekiti na viongozi wa mkoa, mnajua kwamba sheria na mipango mbalimbali ya maendeleo inawatambua kwa kuwataja watu wenye mahitaji maalum, lakini katika muundo wa chama bado ilikuwa hawatajwi maalum watu wenye mahitaji maalum. Tulisema tuna jumuiya ya wanawake Tanzania, tuna jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tuna jumuiya ya wazazi na tukaanzisha sehemu ya wazee wa Chama cha Mapinduzi. Tukawa tunaamini kwamba walemavu akiwa mwanamke ataenda katika jumuiya ya wanawake, akiwa kijana atakwenda katika umoja wa vijana, akiwa mbaba au mama atakwenda katika jumuiya ya wazazi. Lakini kwenye sheria tunasema kwamba hawa wana mahitaji maalum. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuliona hilo na kuanzisha hili jukwaa. Na kama ambavyo mwenyekiti umesema kwamba mwaka jana uliwahi kukutana aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu akawapa baraka, na sisi lazima tuendeleze, kwa sababu tunajua kwamba kuna mahala katiba yetu kwa kutowatambua watu wenye mahitaji maalum kwa vipengele vyao ni udhaifu. Kama chama lazima tuwatambue, na kama ambavyo umesema ni kweli, takwimu zinaonyesha kwamba watu milioni 7 mpaka milioni 9 sasa Tanzania ni walemavu. Sasa kuna walemavu wa kuzaliwa, lakini na sisi wote ni walemavu watarajiwa. Dada yetu msanii hapa anasema Mungu alimjalia akazaliwa akiwa na viungo kamilifu, lakini katika harakati za maisha akapata ajali, leo ameingia katika jumuiya ya watu wenye ulemavu. Huwezi kujua na mimi kesho naweza nikaamka nikawa mwanachama wa jumuiya ya watu wenye ulemavu, kwa sababu Mungu haishi kuumba. Kwa hiyo hatuwezi kupuuza watu milioni 7 mpaka milioni 9 katika nchi kama tunataka kuwatambua na kuwashirikisha katika harakati za ujenzi wa nchi, ni lazima chama kiwatambue rasmi kwa kuwaweka katika miundombinu ile ya kichama, ili jukwaa hilo liweze kutumika kikamilifu. Na mimi niwaahidi mwenyekiti kwamba mimi najitolea kuwa wakili. Ninajitolea kuwa wakili kwa kutambua umuhimu huo, kutumia nafasi ambazo napata na mimi kusikilizwa au kushauri, kukikumbusha chama changu sasa wakati umefika wa kutambua watu wenye mahitaji maalum kwa kuwaingiza katika maandiko yetu. Sasa changamoto zimeelezwa nyingi mno, lakini kwa nini dada Pili ameweza kuzibaini hizo changamoto? Ni kwa sababu alifanya utafiti mdogo. Kama asingejipa muda wa kufanya utafiti mdogo, asingekuwa na takwimu hizo ambazo anazisema. Na leo amezungumzia katika eneo moja tu la kata ya Majoro. Huwezi kujua kwa wilaya nzima ya Ilala hali ipoje. Huwezi kujua kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam hali ipoje. Na ndio maana mimi nilikubaliana na uzinduzi wa mpango huu wa utafiti.
Kwa sababu wataalamu wanasema hakuna utafiti, hakuna haki ya kusema. Kwa hiyo ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam itatoa kila aina ya ushirikiano kufanikisha mpango huu, kwa sababu unakwenda kufungulia changamoto ambazo inawezekana kwa muda mrefu ilikuwa hatuzifahamu.